Ombea adui yako sala iliyo njema, mwombee sala iliyo njema. Kama ukibahatika, kwa sababu unajua mpira huamuliwa na dakika ngapi? 90. Hata maisha ya Mkristo dakika ni hizo hizo. Hizi zingine, ulipoanza maisha haya, ulipokuja hii duniani, jua kwamba unakalia bakshishi, unakalia bakshishi. Hakuna mwenye atakwambia kwamba dakika zako 90 zimeisha. Tulimaliza dakika 90 kitambo sana. Wewe ukiamka, ambia Mungu asante, wacha nifanye kile ambacho kitakuridhisha na kukufurahisha kila kuchao. Na ndio tumeambiwa na kuhimizwa, matendo ya Roho ni yapi? Upendo, furaha, amani, uvumilivu, hisani, ukamilifu, uaminifu, upole na kiasi. Lakini utakuta badala tuchangie haya, yale tunayoyachangia ni haya mengine: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, ucheza, mazingaombwe, uadui, ugomvi, kijicho, hasira, ubinafsi, utengano, mafarakano, wivu, ulevi, ulafi. Hatunaweza kaimba kwaya, baada ya kuimba kwaya unataka kutengeneza mdomo na pombe. Sisemi hawa, nimetoa tu mfano. Umemaliza kwaya, baada ya hapo unajigonga kwa baa, unasema teremsha tatu leo tumeimba sana. Unasikia sauti zilikuwa zinatoka, haitolewi na pombe, inatolewa na Roho wa Mungu.
Amen.
Mungu ni mwema. Umefungwa kitambaa ya CWA, lakini wewe ndio unajua aina ya pombe ni zipi. You know, sometimes we joke with God so much. On a serious note, we joke with him a lot. Tunakaa kuangalia Mungu ni kama mmoja wetu, kumchezea kana kwamba hatutaweza kuwajibika siku moja kwa yale ambayo tuliyatenda. Roho tumemzima, amezimwa, hafanyi kazi ndani yetu, ila hali huyo Roho tuliyempokea wakati wa ubatizo, huyo Roho tuliyempokea wakati wa sakramenti ya kipaimara, huyo Roho tuliyempokea wakati wa sakramenti ya daraja, kanisa inatuambia hizo ndizo sakramenti tatu ambazo haziwezi zikarudiwa. Kama kanisa baada ya kubatizwa na kupewa kipaimara, rudi kwenye dini, soma dini hukuelewa, lakini utaambiwa kwamba tutakubatiza tena. Hiyo iliisha. Maana tunasema it puts in one an indelible mark, and that indelible mark cannot be erased in one's life. Ni ile tunasema ni Roho amefifia. Na ninakumbusha hii hadithi that in a mother's womb were two babies. One said to the other, "Do you believe in life after delivery? Unaamini juu ya maisha baada ya kuzaliwa?" The other replied, "Why? Of course." Mtoto mmoja akaambia huyo mwingine, "Ndio, ninaamini. There has to be something after delivery. Ni lazima kuwe na kitu baada ya kuzaliwa. Maybe we are here to prepare ourselves for what will be later." Na mwingine akasema, "Nonsense. Huu ni upuzi. Say the first. There is no life after delivery. Hakuna maisha baada ya kuzaliwa. What kind of life would that be? Ni maisha namna gani haya unaozungumzia?" The second said, "I don't know, but there will be more light than here. Kutakuwa na mwangaza zaidi kushinda hapa tulipo sasa. Maybe we'll walk with our legs and eat from our mouth. Pengine tutaweza kutembea na miguu yetu na hata kula chakula bila kutegemea mtu yeyote. Maybe we'll have other senses that we cannot understand now. Pengine tutaweza kuelewa mambo kwa njia zingine ambazo leo hatuwezi kuelezea." Na huyo wa kwanza akajibu, "That is Ambaye hako na matumaini hata kidogo. Walking is impossible. Hauwezi ukatembea, hata kukula na mdomo huwezi. Ridiculous. The umbilical cord supplies nutrition and everything we need. Ya kwamba ni lazima waweze kutegemea mama aendelee kuwalisha, lakini hata huyu mtoto wa kwanza hakuamini ya kwamba kuna mama. Well, I think there is something and maybe it's different from life here. Kuna kitu pengine tofauti na maisha yale ambayo tunayafurahia hapa. Maybe we won't need this physical cord anymore. Hatutahitaji kulishwa tena ndani ya tumbo ya mzazi. The first replied, nonsense. And moreover, if there is life, then why has no one ever come back from there? Kama kuna maisha, mbona hakuna mtu ambaye ashairudi baada ya kutoka hapa? Si ni kumaanisha wewe unaenda na unaisha, maisha yako yanaishia hapa. Sasa ni watoto wawili wako ndani ya tumbo wanaulizana maswali haya na wanapeana haya majibu. Kwa hivyo anasema, if there is life, then why has no one ever come back from there? Delivery is the end of life. Kuzaliwa ni mwisho wa maisha. And in the after delivery, there is nothing but darkness and silence and oblivion. Huh? Silence, darkness and oblivion. Ni giza tu, mahali ambapo hakuna mazungumzo, total silence, na ni kama umefika mwisho. It takes us nowhere. Hatuendi mahali popote. Well, I don't know, said the second. But certainly we will meet mother and see she will take care of us. Tutakuta mama ambaye atatushughulikia maishani. The first replied, mother? You actually believe in mother? That's laughable. Hiyo ni ya kuchekwa kama unaamini kuna mama. If mother exists, then where is she now? Kama yuko, ako wapi sasa? The second said, she is all around us. Anatuzunguka kwa sababu tuko ndani yake. She's all around us. Hivyo tunaambiwa kwamba we are surrounded by her. We are of her. Sisi ni wake. It is in her that we live. Kupitia kwake tumepata uhai. Without her, this world would not and could not exist. Bila yeye, ulimwengu tulio sasa haungekuwepo na hautawahi kuwa. Said the first. Well, I don't see her, so it is only logical that she doesn't exist. Simuoni, na kwa hivyo ili tuweze kuheshimiana ni heri awe haishi. Ungepata uhai wapi? Ushaijitazama siku moja? Hata mimi nishaijitazama nikaona nikaa nilijileta. Tulishuka kutoka mbinguni tukaanguka na tukaanza kutembea tukiambiana hai hai, hii leo Arsenal inacheza hii, imagine. Mungu ni mwema. Ndugu zangu, kuna mahali tumetoka kupitia huyo mzazi, awe anakaa namna gani, huyo ndiye aliyetumiwa ili aweze kukuleta hapa, na heshima ya mzazi ni lazima iwepo. Na kama Mungu ambaye ni chanzo cha maisha, tunapaswa kumheshimu. Leo tunapoadhimisha kuzaliwa, lazima wewe na mimi tujiulize, sisi tumezaliwa namna gani katika maisha yake Mungu Mwenyezi? Tumezaliwa namna gani? Na ndio tunamalizia na kusema kwamba sometimes when you are in silence and you focus and listen, you can hear her loving voice. Mtoto wa pili ndiye anaambia wa kwanza, ukinyamaza utulie, utaweza na usikilize, utasikia upendo wa huyu mama ambaye tumepata maisha kutoka kwake. Calling down from above, anatuita na tunazungumza na yeye. So today is Pentecost, the church's birthday. Before Pentecost, the disciples were unsure of what they were to do next.
Mnakumbuka Injili ambayo tulisoma juzi, hata Petro alikuwa amerudi kuvua samaki. Ni kama aliona ya kwamba mambo yote yamefika wapi? Mambo yote yamefika mwisho, mpaka Yesu anaenda kumtafuta, anawatayarishia kiamsha kinywa. Baada ya wao kula, Yesu alimuuliza Petro mara tatu, je, Petro, wanipenda kushinda hawa? Alipokuwa nauliza wanipenda kushinda hawa, alikuwa anamaanisha nini? Unanipenda kushinda hiki chombo cha kuvulia, kuvua samaki? Wanipenda zaidi ya vile ambavyo unapenda hizi neti zako za kazi? Wanipenda kushinda familia yako? Wanipenda kushinda hawa mliokuja nao kuvua samaki?